Sio haki yetu. Kama inatoka upande wetu itakuwa ni haki yetu, sio haki yao. Sasa mwisho wa siku unaangalia nani ambaye amependezwa nayo maamuzi na nani ambaye hajapendezwa, ili kusudi kila mtu achukue hatua ambayo ni stahiki kulingana na sehemu yake.
Umeniambia kwamba kesi hii ni kama kesi za kawaida. Hii ni kesi za kimpira. Unahisi kuna utofauti? Tunajiuliza kwamba kesi ya kimpira ikienda mahakamani utafanya watu sijui wafungiwe na vitu kama hivyo, si mpira ufungiwe. Hii kwa kweli imekaaje? Kwa sababu ndio mwanasheria, hujaona kama kuna shida labda mpira wetu kuingia kwenye kadhia ya kufungiwa?
Labda nikusaidie kitu kimoja. Unajua ukisoma FIFA statute, ibara sikumbuki vizuri, lakini inasema ni kweli kesi za kimichezo haziruhusiwi kwenda kupelekwa kwenye mahakama za kawaida. Katiba ya TFF inasema hivyo, FIFA statute inasema hivyo. Nadhani kama sio ibara ya 58 52 pale, sikumbuki vizuri. Lakini kuna mazingira ambayo sheria inaruhusu kesi za michezo kuletwa hapa. Sio, umenielewa? Na mazingira hayo, moja ya mazingira hayo ukisoma FIFA statute pamoja na hizo na katiba ya TFF, pale ambapo sheria ya nchi husika inaruhusu hicho kitu au inasema hicho kitu. Sasa kwa ukichukulia mfano wa kesi kama hii inawahusu Geoffrey Mwaipopo Magoma dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga. Bodi ya wadhamini wa Yanga ni taasisi ambayo imeundwa chini ya sheria inayoitwa Trustees Incorporation Act. Sheria hii inatumika kuweza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanasema kugovern, inaongoza bodi zote za wadhamini. Sasa katika sheria ile kifungu nambari 22 kinasema bayana kwamba bodi ya wadhamini mambo yote yanayohusu wanachama, uhalali, uwezo wa bodi ya wadhamini ambayo imesajiliwa chini ya sheria hiyo, mambo hayo yanaweza kwenda kuchalenjiwa mahakamani. Lakini si hivyo tu. Kitu kingine ni kwamba kwa sababu hii ni taasisi kama taasisi zingine, haimaanishi kazi zake zote ni kazi za kimichezo. Kuna kazi zingine za kiutawala, kuna kazi zingine za nature tofauti tofauti. Kwa inategemea na wapi kosa limetokea. Mtu anaweza akachukua au akaishtaki klabu au kwa mfano bodi ya wadhamini katika mahakama pale ambapo sheria zinaruhusu kwamba vitu hivyo viweze kupelekwa mahakamani. Sasa nikuulize swali leo, kwa sababu mchezaji amesajiliwa na klabu fulani, akifanya kosa la jinai hapaswi kwenda kuadhibiwa na kesi za nani, mahakama za jinai? Ataadhibiwa kwa sababu sheria ya nchi inataka hivyo. So kwa huwezi kusema kwanza kwa sababu ameua huyu ni mchezaji hawezi kupelekwa kwenye mahakama za kawaida. Sheria haisemi hivyo. Umeelewa? Sheria iko wazi, ukifanya kosa la jinai unakuja mahakamani. Kwa hizo ni nadhani ni watu hawaelewi ile mipaka tu ya kushtaki mambo ya kimichezo na mambo ambayo taasisi za kimichezo wanazozifanya hayaanguki katika hayo mambo ya kimichezo. Nadhani hiyo ni kitu ambacho wengi wanashindwa kukitofautisha.
Ukisikia upande wa walalamikaji kule, upande wa utetezi wakisema amuitakii mema Young Africans, uwaga unatafsiri kauli hiyo ya aina gani?
Kwanza mimi siwezi kusema sitakii mema, kwa sababu mimi nawakilisha wateja wangu. Hawa ndio wanaonipa mimi maelekezo. Umeelewa? Wakili sileti kesi mimi mahakamani kama mimi. Mimi nakuja kuwawakilisha hawa. Kwa hawa wanachokisema, andika 1 2 3 4 5, fanya 1 2 3 4 5. Kwangu mimi hayo ndo maelekezo. Nitakachowafanya tutawashauri tu kisheria kwamba hii sio sawa, hii sawa, hii ni sawa. Umeelewa? Sasa ukisema kwamba huitakii Yanga mema, mimi sioni kama ni hoja, kwa sababu kama nilivyosema awali, hawa wanaangalia haki zao zile ambazo wanahisi zimevunjwa. Kwa kama zimevunjwa, wanakuja mahakamani. Ni jambo jema tu, wala halina shida. Na ndio maana ingekuwa labda muitakii mema, watu wangekuwa na hasira nini, hata wakati tunatoka hapa tusingetoka labda pengine kwa furaha sana. Lakini kwa sababu ni kesi, ni vitu vya kawaida. Yaani kama mtu ambaye anachana mke wake anaenda mahakamani, ni ile ile tu. Sema tu kama nilivyosema hapa kuna hisia za kimpira, kitu ambacho kinaibua ile taharuki kwenye jamii. Yeah, kwa hiyo issue kwamba sio haitakii mema Yanga, hamna, sidhani. Hata mzee mwenyewe nadhani kwenye hicho alishana.
Sawa, maliza na hili. Mmefikia wapi mpaka hivi sasa na mnaelekea sehemu gani? Jumatano kuna kitu gani ambacho mkuja kukizungumza labda na hukumu ndo tarehe Jumatano, tutegemee hitimisho la mwisho ya kesi hii?
Ya maamuzi ya kesi yanatoka Jumatano, ya kesi ya mapitio, mahakama itatoa maamuzi, wao wameona nini, na sisi tutayasikiliza maamuzi ya mahakama. Maamuzi ya mahakama ni maamuzi halali, hata kama yakisema mbingu ishuke chini ardhi pande juu. Hayo ni maamuzi ya mahakama. Tutayasikiliza, tutayaheshimu. Pale ambapo wateja wataona yako sahihi, tutaacha pale, lakini pale ambapo wanaona sio sahihi, tutashauriana nao Kuweza kuwashauri vyema kwamba je, wanaweza kupata stahiki gani zingine kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Labda tu
Swala la mwisho.
shabiki ya juzi matamasha mawili yalifanyika, Simba Day na Yanga Day. Mteja wako ulimkataza asiende kwenye tamasha la Simba, maana wanasema
Mzee Magoma alitaka kwenda, lakini sema sasa shida inatokea ni kwamba anatishwa. Anapokea message za vitisho, anafanya nini, lakini mimi siwezi kumkataza kwa sababu hayo mimi sio mambo yangu. Hiyo sasa ni yeye na maisha yake, umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza, sina huo uwezo wa kumkataza.
Vitisho vya watu unamwambiaga nini mzee?
Ni kawaida tu, ni vitu vya kawaida, ni kuripoti hizo issue polisi. Polisi wao wataona cha kufanya kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kumlinda na kuhakikisha usalama wake uko hivi kisheria.
Sawa. Mzee Magoma ni shabiki wa Young Africans na Mzee Mwaipopo ni shabiki wa Young Africans. Na wewe pia ni mwananchi?
Hapana, mimi sio mwananchi.
Wewe Simba.
Mimi sio mwananchi, mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Mnyama. Kwa hiyo ni mnyama.
Mimi ni mnyama.
Kwa hiyo watu wanajiuliza, wanasema sasa kama umekuwa mnyama maana yake ni kama wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Hapana, hii ni kazi. Hii ni kazi. Kuna watu ambao hawaamini katika dini fulani, lakini wanafanya kazi katika taasisi hizo. Kuna watu ambao pengine sio kabisa wanachama wa Simba, lakini wanafanya kazi Simba. Kuna watu ambao pengine sio wanachama wa Yanga, wanafanya kazi Yanga. Kwa hiyo unapofikia kwenye kazi, haupasi kuruhusu hisia zako, mapenzi yako na kila ambacho unakitamani kiharibu weledi wako. Mimi nasimamia misingi ya kazi yangu bila kuangalia nini ambacho nakipenda. Umenielewa? Na kama ingekuwa hicho kitu kwangu ni kinaniathiri, usingeona naongea
Patrick Simon.
na Patrick Simon, nacheka, tuna hata mawakili wanaosikiza hizi kesi. Umenielewa? Na hata mimi wazazi wangu wote ni Yanga. Umenielewa? Lakini naishi nao. Kwa hapa tunaongelea ni weledi wa kazi, hatuongelei mapenzi ya club. Na ndio maana unaona mimi napenda kuwa wazi na nakuwa humble. Umenielewa? Kwa sababu hii ni kazi yangu. Sasa nikisema nianze kuchanganya hisia au mapenzi na kazi, siwezi nikafanikiwa.
Nimependa ulivyoelezea professionalism.
Yes, hicho ndo kitu cha muhimu. Hata wewe unaweza kuwa labda ni shabiki wa timu fulani, lakini haimaanishi hautaacha kwenda kwenye matamasha ya timu nyingine, kwa sababu kazi yako inakutaka kufanya hivyo. Nadhani tu kwangu mimi nimemaliza.
Nafikiri umetisha, una baya. Nafikiri una baya.
Haya, basi sawa.
Jumatano tutakuwa pamoja hapa tujue nini kimetokea.
Tumuombe Mungu.
Sawa, shukrani.
Haya.
Mzee Magoma, Mzee Magoma. Sawa, sawa.
Tayari kishaongea.
Mzee Magoma, Mzee Mwaipopo. Labda kitu kimoja tu nataka tujue. Ameshazungumza mwanasheria, amemaliza kila kitu. Tukitaka hata kujua labda kwako wewe sasa mzee. Kwa nini kutoka kwenye tamasha la Simba? Acha masuala mahakamani. Tamasha la Simba kupa barua ama ilikuwaje? Jengo la Simba la tamasha lao.
Unajua tamasha la Simba mimi nasikia tu watu Simba wanasema twende tutamchukua mzee Magoma tutafanya nini, ushaelewa eh? Lakini hawakuja ile usoni moja kwa moja.
Hawajakufuata.
Hawajanifuata, sawa eh? Na wangenifuata na mimi na masharti yangu vile vile. Sawa eh? Tuende milioni 30 tufanye mambo basi.
Hawakutaka kukaa na nyinyi chini kuzungumza.
Hakutaka.
Yeah.
Lakini wangekuja ningemwambia tuweke mkataba hapa milioni 30 nipeni basi mimi nitakwenda uwanjani. Sina mnanishusha na helikopta. Kwa sababu ilikuwa nini lazima nishuke na helikopta kwa usalama wangu. Sawa? Siwezi kwenda na miguu pa pa pa. Vitisho vimekuwa vingi. Umeelewa?
Ndio. Sasa Mzee Magoma, jana umeshuhudia Young Africans imecheza Young Africans dhidi ya Red Arrows. Watu wamesema wamecheza kwa mbinde sana. Mechi ilikuwa Young Africans kama vile sio yule ambao waliona anacheza na Kaizer Chiefs. Labda ulikuwa
Ndo mpira ulivyo. Ndo mpira ulivyo. Ushaelewa? Mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo yake ya kikatili vile vile. Kuna draw, kuna kushinda, ushaelewa bwana, na kuna kufungwa wewe. Kwa hiyo tukubaliana na haya yote.
Matokeo.
Tumecheza kwa mbinde lakini tumepata timu ambayo yenye upinzani, ndio inavyotakiwa. Sio uchukue timu ndogo ndogo tu unakwenda unamfunga 5 6 kama Simba tunavyomfunga. Hapana, ushaelewa? Umeelewa? Unatakiwa upate timu ile iliyokuwa ndio unafanya mazoezi mazuri pale.
Nganga. Mzee Magoma, Mzee Magoma, watu hawajamuona Ali Kamwe jana. Kushangaa kutokumuona Ali Kamwe uwanjani.
Inawezekana kwamba ile moja ya kurujuani imempitia. Sasa imempitia.
Urujuani imefanya kazi. Mwandishi tafuta hilo tu. Yaani wao kumbe ulikuwa unatafuta kwenye ngoja.